Hazitaji kelele hata siku moja, wala mwenye hela ajitangaze. Sawa? Huu ni mwaka wa nini? Wa pesa. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Hagai 8, Hagai 2 mstari wa 8, pesa ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Jamani, katengeneze hata dhahabu wewe mwanamke, sio kila siku unavaa mabati, katengeneze dhahabu. Pia watanikata masikio. Nani atakata masikio? Nani atakata masikio? Eh? Nani? Halo? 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 Nasema hivi, kachonge dhahabu. Kachonge nini? Kachonge nini? Kachonge nini? Kachonge nini? Kwani gramu moja ya dhahabu shilingi ngapi kwa sasa hivi? Kanda ziwa sisi tuna 150, huku shilingi ngapi? Eh? 150,000. Ya ndogo sana hii. Tajiri. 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 Pokea nguvu ya dhahabu. Pokea nguvu ya dhahabu. Alafu kumbuka hela waga zinaenda kwa mwenye hela.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hela zinaenda?
Kwa mwenye hela.
Hela zinaenda?
Kwa mwenye hela.
Hela zinaenda?
Kwa mwenye hela.
Una hela?
Ndio.
Una hela?
Ninazo.
Pokea hela sasa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea hela kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hela zinaenda kwa mwenye hela.
Ndio.
Umesikia?
Amen.
Biblia inasema hivi, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini, kwa umaskini wake yeye sisi tuweze kuwa matajiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana mbingu zinatambua wewe ni tajiri.
Amen. Ndio.
Wewe ni nani?
Tajiri.
Tajiri.
Amen.
Tajiri.
Ipo.
Naweza kuwaza tuko na hesabu vidole.
Ndio. Yes.
Toka pepo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea hela.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu akupe biashara yenye kipato kikubwa kwa jina la Yesu.
Yes, napokea kwa jina la Yesu.
Biashara yako ipate wateja kwa jina la Yesu.
Ndio, napokea kwa jina la Yesu.
Kazi ya mikono yako uongezewe mshahara kwa jina la Yesu.
Amen.
Naweza kujiuliza sijui kesho utakula nini.
Ndio. Amen. Amen.
Hadi ule muda unawaza eti kesho unakula nini huku shetani anashambulia familia yako. Toka pepo kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe hapo. Wewe unaniangalia. Unafikiri ni mzee?
Hapana.
Unafikiri ni mzee?
Hapana.
Wewe sio mzee.
Ndio.
Siku hizi watu wanahama, wanatoka uzee wanarudi ujana.
Yes.
Toka huko kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Somo letu andika. Uponyaji.